Tunafoka kiburudani na stori zenye ujazo kupitia Top News ya Win Online TV by the name Clever T. Check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram kama WinWinMedia_Africa. Harmonize amefunguka kuhusiana na ujio wa album yake mpya na amesema kwamba kwenye album hiyo hakutakuwa na wimbo wowote ule wa Kiswahili na album itakuwa na ngoma 8 na hakutakuwa na wimbo wowote wa Kiswahili kwa sababu watu wanapenda muziki wetu wa Bongo Flava lakini hawaelewi ni kitu gani unazungumzia. Hilo ni tatizo. Alifunguka msanii Harmonize ambaye pia tarehe 8 mwezi huu atashusha burudani kubwa ya wazi mjini Dodoma. Msanii kutoka nchini Nigeria Davido anatufokea. Sasa ameingia studio na Scott Storch, miongoni mwa watayarishaji wakali wa muziki wa muda mrefu. Bango hilo limewekwa wazi na mtayarishaji huyo muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba alikuwa na wakati mzuri sana studio akifanya kazi na Davido. Kisha akamaliza kwa kuandika ngoma kali. Scott Spencer Storch, mtayarishaji Marekani na mshindi wa mara 8 wa tuzo za Grammy ambaye jina lake lilitajwa zaidi kwenye midundo ya watu mara baada ya kutengeneza hits ya mdundo wote Lean Back ya kwake Terror Squad mwaka wa 2004. Tayari amefanya kazi na wakali wa dunia kama vile 50 Cent, The Game, T.I., Chris Brown, Beyonce, Snoop Dogg na wengine kibao. Davido alitangaza kupotea kwenye mitandao ya kijamii tangu Juni 3 mwaka huu na hadi kubadili namba ya simu. Kubwa ni maandalizi ya albamu ijayo itayo A Better Time ambayo alihitaji kuiachia mwaka huu. Tunamaliza na Katesh ambaye siku 4 tu baada ya kumaliza kifungo chake sasa yupo tayari pia kuilea familia yake na mtoto mwingine. Mpenzi wake Jade ametangaza kuwa na ujauzito kupitia Instagram yake juzi na aliweka wazi hilo, lakini pia bado kwa upande wake Katesh hajathibitisha taarifa hizo, lakini huyu atakuwa ni mtoto wa pili kwa wawili hao. Asante kwa kuipa time Top News by the name Clever T. Mimi nimekipaza na kukufokea kwa staili kama hiyo, lakini pia kutana na sisi time nyingine.